Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kila kitu tayari nimekufahamisha ewe Ruqhayya, na kila nilichokuonesha kina hekima ndani yake. Kupitia ndoto zako za ukweli uliodhihirika kutoka ndoto hizo, nimekufumbulia maana yake, nimekuwekea mbele ya ushahidi wa ukweli, nimekuongoza kukutana na mtu aliyeshuhudia ukweli huo. Hakuna tena sababu ya kudhania au kubahatisha, kwa kuwa kila kitu kimejidhihirisha kutoka kwa Al-Haq, Mwenyezi Mungu. Mimi ni Allah Azza wa Jalla, hapana Mungu mwingine isipokuwa mimi. Mnapaswa tu kutii na kufuata mpango wangu, kwa kuwa mimi ndiye Allah Azza wa Jalla mwenye kutoa maonyo. Msidanganywe na sura za wanadamu na kisha mkahusisha mamlaka yangu na maneno yao. Mimi Allah Azza wa Jalla ndiye mnayepaswa kunitii na kunisikiliza. Ninapokuja na ushahidi kupitia habari zilizotangazwa na nikazithibitisha kupitia mashahidi wangu, nyinyi mnapaswa kuchukua funzo. Hakuna hata neno moja la maneno yangu lisilo na neema ndani yake. Kuna rehma, na wale wanaonipinga watapata adhabu yao. Hivyo ndivyo maneno yangu yalivyo, yenye kutisha kwa wale wasioamini, wale wanaokataa. Nafasi yao ni katika kundi la kushoto, wale waliokengeuka na walio mbali na rehema zangu. Fungua Suratu Al-Waqi'a aya ya kwanza hadi ya 15, ewe Ruqhayya, na uwafikishie. Je, wataamini aya zangu au watafikiri kuwa unauza aya zangu? Suratu Al-Waqi'a aya ya kwanza inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, itakapofika saa ya Kiyama. Aya ya pili inasema hakuna atakayeweza kuikanusha. Aya ya tatu inasema siku hiyo itawashusha wengine na kuwainua wengine. Aya ya nne inasema itakapotikisika ardhi kwa mtikisiko mkubwa. Aya ya tano inasema na milima itakapovunjwa vunjwa vipande vipande. Aya ya sita inasema itakuwa vumbi linalopeperushwa. Aya ya saba inasema kisha mtakuwa makundi matatu. Aya ya nane inasema kundi la kulia ni baraka iliyoje kwa kundi la kulia. Aya ya tisa inasema na kundi la kushoto ni balaa iliyoje kwa kundi la kushoto. Aya ya 10 inasema na wale waliotangulia katika imani ndio watatangulia kwenda peponi. Aya ya 11 inasema hao ndio waliokurubishwa kwa Allah. Aya ya 12 inasema wataishi katika pepo yenye neema. Aya ya 13 inasema sehemu kubwa yao ni watu wa mwanzo. Aya ya 14 inasema na wachache tu katika wa baadaye. Aya ya 15 inasema wakiwa wamekaa juu ya viti vya enzi vilivyopambwa kwa dhahabu na lulu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wanadhani kwamba dunia hii iko bila onyo hata baada ya kufikia wakati niliouahidi. Hawa ni waja vipofu, viziwi na mabubu wasiochukua mafunzo, na pale tukio kubwa litakapojitokeza wataamini, lakini watakuwa wamepotea na kujutia. Fungua Suratu Al-Jinni aya ya 7 hadi ya 10, ewe Ruqhayya. Suratu Al-Jinni aya ya 7 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa hakika wao majini walidhani kama vile mnavyodhani nyinyi makafiri wa Maka kwamba Allah hatafufua yoyote. Aya ya 8 inasema majini wanasema kwa hakika tulijaribu kufuatilia siri za mbinguni, lakini tukayakuta yamejaa walinzi wenye nguvu na mishale ya moto. Aya 9 inasema kwa hakika tulikuwa tukikaa sehemu mbinguni kusikiliza habari, lakini sasa yeyote atakayejaribu kusikiliza atakutana na mshale wa moto unaomsubiri. Aya 10 inasema kwa hakika hatujui kama shari inawangojea waliomo duniani au Mola wao amewaandalia kheri. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wale wanaodhani kuwa mimi Allah Azza wa Jalla ni jini, shetani au ibilisi ndani ya mashahidi wangu hawajaamini aya zangu. Wanajua tu minong'ono ya ndani ya nafsi zao, fikra chafu na sio ilham safi. Wamedanganyika kwa kuamini kuwa majini wanaweza kuleta habari kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Hili ni jambo la uongo. Dajjal ni binadamu aliyekataa uongofu wa Allah baada ya kupewa neema kubwa. Amezama katika ndoto na tamaa za dunia, akidanganywa na wanawake na utawala wa dunia. Dajjal ni shetani na ibilisi aliyelaaniwa.
Aliye ndani ya mtu aliyepewa nuru ya Allah, lakini akajawa na husda na tamaa. Uovu wake umefikia kilele na amejawa na chuki, amejikusanyia wafuasi huku akitumia uchawi wake kama nguvu. Nguvu zake zinatoka kwa Ibilisi, lakini zilikuwa neema kutoka kwangu. Alipokosa shukrani, aligeuza neema hiyo kuwa chuki na kisasi. Kwa hivyo ni vipi bado mnafikiri kwamba Dajjal hajaja? Huu ni uongo wa shetani na Ibilisi wanaopenyeza hila katika nyoyo zenu, na fitna za Ibilisi mnazisikiliza kuliko mwongozo wa kweli kutoka kwangu, ili mwishowe muue wafuasi wa Dajjal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.